Hazina, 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 hazina.
Ah!
Kwa mababu zetu,
Hazina,
hazina ndo urithi wetu.
Hazina, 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 hazina.
Umenichezea mimi au mimi nimekuchezea wewe?
Tumechezeana.
Mama kufa. Niache.
Mama
Oe.
Hivi wewe rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Wala sisi hayo mambo hatuna, na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Hamna, hajantuma Matupele. Basi mi naenda.
Wewe kazi yako kuna gadanga tu, unadangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Vipi unajua unanitisha mshikaji wangu wewe?
Inabidi kesho Mungu akipenda tuamke salama twende, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi.
Umbea gani huo ambao unauzungumzia hapa?
Hazina, hazina ndo urithi wetu.
Hazina, hazina, hazina,
Ah!
Eh? Yaani wananiona kama mimi sijui kulea vile. Yaani kama vile mtoto kanishinda. Sasa nataka ni kama wanaona mimi sijui kulea, basi wamchukue wao Atupele wamlee. Na Roda ningekukuta, yani ningekukuta huu ujio nilokuwa nimekuja hapa nyumbani kwako, na light kama upo nyuma umejificha au upo ndani unanisikia, ningekukuta ndugu yangu, ningekusuuza. Hey, nisingekuacha salama, maana hapa kijijini hapa maisha yenu yalishawashinda, kazi kufuatilia maisha mama Atupele na Atupele wake. Oh, mama Atupele hajui kumlea Atupele wake, nitawapa huyo Atupele mnilelee nyie. Hey, na ningekukuta Roda, nafikiria majirani zako wananisikia, meseji senti watakupa. Na ningekukuta wewe Roda hapa nyumbani kwako, ungenijua mimi nani. Huo umbea wako unaosambaza hapa kijijini, kazi kufuatilia maisha ya watu, ungenijua mimi nani. Hey, ndo ungenijua vizuri kama mimi ni Mtanga Mdigo original.
Shoga yangu. Shoga yangu.
Abe.
Njoo mama Atupele.
Eh, wewe ushaanza tena. Sijui uko nje umekutwa na nini. Hivi kumbe ulitoka nje muda wote unakutafuta humu ndani, kumbe uko nje.
Eh, naenda kuchota maji.
Makubwa.
Eh, mama. Mama. Naomba unisaidie kubeba maji nipeleke chooni.
Kwani maji yote mengi hayo uliochota wewe unataka kwenda kufanya kazi gani?
Nataka niende nikaoge.
Yaani Atupele. Hivi huoni kama saizi kumekucha ndo asubuhi ndo kwanza mtoto wangu? Eh? Hata kazi za hapa nyumbani uzifikirii kunisaidia. Baadaye usio kwamba nimsaidie mama vijikazi vya hapa nyumbani. Kama hivi kuna chai haijapikwa, kuna vyombo havijaoshwa, uwanja hujafagia. Leo mwanangu unakimbilia kwenda kuchota maji ukaoge. Kweli Atupele? Hivi hujui kama wewe ni mtoto wa kike?
Kumbe na wewe mama sasa hivi umeungana na baba, nishakujua. Eh. Mwanzo nilikuwa namlaumu baba, kumbe na wewe pia. Wewe saizi unaniambia mimi nikaoshe vyombo, sijui nifagie, nifanye kazi zote hapa. Wakati mimi nimeamka nimeenda kuchota zangu maji, nataka nikaoga. Mimi nimechoka na sitaki kabisa kufanya kazi sasa hivi.
Atupele mwanangu, mimi nakufundisha kazi hapa. Wewe ni mtoto wa kike. Au unataka na mimi hapa kijijini nianze kuchekwa, niambie kwamba umenishinda?
Mama nishaona wewe unipendi. Kumbe mundani wote sasa hivi hamnipendi, baba nipendi, na wewe mama tena umekuwa unipendi. Bora tu mniue, mniue, msinione, msinione kabisa humu ndani. Ah.
Atupele mwanangu. Mbona umefika mbali sana huko mwanangu? Kwa unafikia sija kuongea maneno makali kama hayo. Sasa tukuue kwa sababu gani mwanangu? Sisi tunakupenda alafu unafikia tu kusema kwamba tukuue. Usiongee maneno kama hayo mwanangu. Unajua kama nakupenda? Sasa mwanangu, hata usijisikie vibaya, usihuzunike sana. Ingia ndani ukajiandae ili uende ukaoge mwanangu. Sawa mtoto wangu mzuri eh?
Sawa mama.
Nakupenda sana. Aya, ingia ndani ukajiandae, mimi nakupelekea maji mwanangu. Haya tena. Uzazi ndio huu tena. Ukisikia kina mama kuzaa, unazaa baadaye tena unakuwa wewe ndio kila kitu kwa mwanao.
Wanjiru. Hivi yule rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Mimi hata simuelewi.
Maana yule mimi simuelewi kabisa. Ikifika kipindi cha kuchangishana michango, yeye ndio wa kwanza kuhamasisha. Kila kijumba anapita. Lakini kikija kipengele cha kutoa pesa, hatuoni jina lake wala pesa yake.
Kwa hiyo kumbe hilo nao umeliona eh? Maana mimi shoga yangu na damu mbaya. Ndio maana nimekaa tu kimya naangalia tu matukio yanavyoenda, watu hela zinavyochukuliwa, kurudishwa zirudishwi, kila siku shida yeye, matatizo yeye. Naogopa kuongea shoga yangu, mimi na damu ya kunguni.
Sio ndani Wanjiru. Ili nalosema ni la ukweli. Wewe mwenyewe rafiki yako muoni?
Achelewagi sio kugeukana, anakujua vizuri.
Sina tabia hizo. Nilikuwa nazo utotoni, sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Sasa hapa kichofanya ni kitu kimoja. Sasa hivi hiyo kazi nitakupa wewe.
Kazi gani tena?
Kusimamia kuhusu pesa, atoe na yeye.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Ehe, daftari likifika tunaangaliana.
Kuhusu hela hapo sawa.
Tunaangalia majina yote, tunajuana wenyewe. Kama jina lake halipo, tuambiwa ukweli. Kwa hiyo mimi ndo sasa na deni. Mimi siku yote namwambia.
Kwa mimi nashangaa tu. Kila siku yeye ndo na matatizo. Kila siku tumchangie yeye, kila siku tumchangie yeye. Hapo na wasiwasi, mwenyewe nashindwa kuongea tu kwa sababu mimi najijua mwenyewe na sudi mbaya. Na damu mbaya mimi. Wanjili mimi. Hey, na damu ya kunguni mimi.
Mimi nakwambia Roda muongo. Roda muongo. Na ninavyokuambia muongo kwa sababu wewe ikitokea tu kipande cha pesa hapo kwenye kipengele cha pesa tu, basi atafiwa, hapo ataumwa, hapo atakuwa na matatizo yeye kibao. Hivi yule Mungu yeye kila siku anamuonea yeye. Eh? Awe Mungu anamuonea babu yake.
Na yule nikwambie sio bure shogangu, mikopo ndio inamchanganya. Ana madeni yule mwenzie yule. Basi akija kwenye kikundi chetu sasa ndio kibonde. Msilile kuuliza tena, anajua kuongea kama ndege gani anaitwa shoro. Ana anaongea kacheleani yule mtoto.
Sasa hii mikopo hii sio mizuri. Kwa sababu unajua kopa mkopo kukwamue katika maisha yako. Ila unakopa mkopo ili ukutie umaskini katika maisha yako. Kwa hiyo anakopa mkopo anategemea hela za vikundi. Mimi sasa hivi hela yangu haiendi bure. Pesa yangu mimi Wanjili ngumu.
Kwanza tuishie hapo hapo shoga yangu. Nasikia bibi yule kumbe akichukua hela hizi za vikopo sio marejesho sio bibi kumbe anamuonga bwana wake. Upo unaijua hilo, unaijua?
Nilipata
Hey, na ndio maana nasema mimi siongei sana, sije maneno yakarudi kwa mwenyewe. Bibi yule hela zote anazozichukua nacho kifanyia cha maana, bibi anaonga bibi. Kaaga hapo hapo.
Lala.
Nikajua utashtuka, kumbe umeshtuka wewe. Mbona umelala?
Naumwa leo.
Wewe unaumwa nini?
Naumwa homa. Nauma kali kama nini.
Mama yupo?
Mama yupo ameenda shamba.
Na baba je?
Na baba wote wameenda shamba huko.
Sasa kwa nini usingewaambia na wasingeenda shamba? Mama umwambie kama unaumwa lakini?
Mama hata hajui kama mimi naumwa.
Wewe Atupele wewe, utakuja kujifia ndani peke yako ujue. Na hapa kijijini kwenu hakuna hata jirani anaweza kujali la mwenzio umelala hapa. Nisingekuja mimi sasa kujua kama unaumwa ungefanyaje?
Asubuhi mama walivyoamka waliwahi kwenda shamba kabla mimi sijaamka.
Jamani, Atupele unachezea maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo unavyoonekana kabisa unaumwa, na hata kama bila kuonekana unaumwa kabisa, unavyoona na hali yako mwenyewe. Unataka ukonde uwe kama kinanili kimtungi cha kuchemsha dawa za kienyeji. Atupele hivi unapenda afya yako kweli wewe? Basi sawa, uendelea kukaa uingie ndani kabisa, sikuwa na jirani yoyote. Kwa afya yako ulivyokuwa nayo sasa unaumwa umezidiwa. Mimi naomba niende nikamwambia mama Atupele kule shambani.
Usiende kumwambia.
Bwana mimi naenda.
Usimfuate. Bwana usiende, mimi sasa hivi najisikia vizuri.
Sasa kama unajisikia vizuri uko peke yako, mimi nimekuja kwa ajili yenu alafu najisikia vibaya, mimi nawezaje kukaa hapa tena napata nguvu? Basi nikakuletea hata majani ya yale mizizi ya shamba.
Usiende kuleta, mimi mama akirudi na baba watanipeleka hospitali.
Wewe Atupele wewe. Hapo hospitali unapata wapi hospitali zilivyo mbali vile? Mimi nikienda kuchimbia tu mizizi ya nini ya migomba ile pale unaweza ukachemsha na ukanywa dawa kabla hata mama yako hajaja, nikawa nimekufanyia hata huduma ya kwanza. Au unamwogopa mama yako kumwambia? Basi tumwambie mama yako mdogo wa Njili, au tuende sasa tukamwambie kama unaweza kutembea.
Mimi siende, wakirudi tu baba na mama wakifika pa nyumbani wataniona kama mimi naumwa, kwa hiyo watanipeleka tu hospitali.
Pole.
Asante.
Tena.
Mama.
Abe mwanangu.
Mikono yangu inaniuma.
Mikono inakuuma Atupele? Kwa sababu gani mikono ikuume? Au kwa sababu ya hivyo vyombo unavyoosha hapo?
Si baba wewe jana kanilimisha limisha kule, kanishikisha leki kwa nguvu kanilimisha. Yaani leo mikono inaniuma kweli.
Atupele mwanangu. Kwani hiyo mikono yako umepewa kwa ajili ya kazi ya kula chips tu? Sio kwa ajili ya kufanya kazi za nyumbani na za shambani. Yaani babako kukulimisha kidogo tu wewe unasema mikono inakuuma. Kwa hiyo unataka ufanye kazi gani? Au familia yako utaelea vipi kama hutaki kazi? Atupele mwanangu. Yaani umenidharau haya mazungumzo nayokupa hapa au ndio ushakuwa tena mwanangu?
Mama, mikono mimi inaniuma.
Yaani aibu unanitia hapa kijijini, alafu mtoto wa kike mwenyewe ni wewe mmoja tu. Watu wote kijijini wananiangalia mimi kuhusu wewe. Hivi unataka nikufanye nini wewe? Unataka nikupe malezi gani? Eh? Unajua kwa kunengeneka kwako ndo kunakonifanya mimi nafokewa mundani na babako. Naonekana anakulea malezi mabaya kabisa. Hebu jitahidi kufanya kazi, mtoto wa kike awe hivyo katika maisha yake.
Atupele biti mpole, usia wangu kwako punguza uvivu, kama nakosea soli, najua inauma.
Mjinga mkubwa. Sasa mimi leo lazima nikuadhibu aibu. Pumbavu. Wewe mimi nitakuwa mpumbavu. Wewe mtoto wewe usikie, wewe mjinga mkubwa wewe. Kwa nini unanisikia? Eh? Wewe unakuwa mshenzi namna hiyo. Hauna heshima.